Mkurugenzi wa Mafia Boxing Promotion aliniambia nicheze, lakini kumbuka kuna fight ambayo nilipoteza, nilikuwa kwenye matibabu, nilikuwa siko sawa kiafya. Kwa daktari pia aliniambia kwa sababu ushacheza mechi hii, hebu jaribu kupumzika tena, angalau tuangalie. Kwa hiyo mimi naambia tu wa Tanzania, washabiki wa Dulla Mbabe, soon narudi tena ulingoni. Nilikuwa kwenye matibabu, nimeweza kurudi kucheza kidogo. Kwa hiyo na hapa pia mechi hii kuto kucheza kwamba bado naendelea na baadhi ya matibabu madogo madogo kuendelea kujikimu kimahitaji na mwili kuweka sawa.
Unaamini usharudisha imani kwa Watanzania?
Yaani Tanzania wananipenda mimi kuliko bondia yoyote nchi hii ya Tanzania. Wengine wote wana force. Yaani Dulla Mbabe ndio bondia mwenye washabiki wengi kwenye nchi ya Tanzania. Wengine wote wana force.
Sawa. Nini ambacho unakiona sasa kwa mabondia wachanga ambao wanajitokeza hivi sasa katika fight kama hizi, ukizingatia wewe ni mkongwe, unaona
Cha kwanza watengeneze tu, yani kwamba ili utambulike ndani ya taifa lako, nje ya taifa lako, ni lazima ushinde. Kwa sababu Abdallah Pazi nimeweza kuikamata tasnia ya ngumi kwenye mikono yangu, kwamba niliweza kushinda takriban mechi zaidi ya 29, niliweza kushinda kwa knockout mechi zote. Hata mkurugenzi wa UKC TV Mr Dragon analijua hilo, na ndio maana amekuwa bega to bega na Dulla Mbabe pamoja na baadhi ya media kibao zinanipenda kwa sababu ninashinda. Kwa hiyo hata mabondia pia wanaokuja underground, mimi nawasihi, ninachowaomba washinde mechi. Ukishinda mechi utapata nafasi kubwa, utapata kuwa balozi wa baadhi ya vitu, kwa sababu kama ukimsikia Abdallah Pazi ni ambassador wa baadhi ya makampuni mbili tatu, kwa hiyo unapata kipato nje ya boxing. Kwa hiyo hata mabondia pia nawasihi na waomba, cha kwanza tungeni nidhamu, cha pili fuateni sheria, cha tatu msikilize mwalimu wako anataka nini. Shinda kila mechi, alafu utaona nini kitakukuta. Haraka haraka unaweza ukalaumu. Haraka haraka unaweza ukalaumu, ukapiga kelele na nini na nini, lakini mimi kitu ambacho nilichofurahia si kitu ambacho nilichofurahi. Kwanza tarehe 26 kuna mechi zinazochezwa viwanja vya Posta, kuna mechi inachezwa viwanja vya Leaders Club. Watanzania wanapata pesa zaidi ya mabondia 30 tarehe 26 watapata kipato kupitia boxing kwa kucheza mechi mbili tofauti. Mimi ninachotaka kusema tu kitu kimoja, twendeni tukawasupport. Tazama wapi pazuri, nenda kaangalie. Lakini mimi Abdallah Pazi nitakuwa viwanja vya Posta.
Abdallah Pazi, nataka nifahamu kwako ama kwa watu wengi sana wanatamani kuona rematch yako na Twaha Kiduku. Pengine hilo nalizungumzia,
Unajua kila kitu kinakwenda kwa chaneli yake na mipango yake. Tulieni, bado nipo, niombeni uhai kwa Mwenyezi Mungu niendelee kuwepo. Itakuwepo tu. Acha kwanza, unajua ndio maana nasema kila nifufue vipolo. Acha kwanza niendelee kupata matibabu kwa daktari, niweze kuwa sawa, mwili wangu uwe sawa. Soon tutaongea tu. Tukisha kuna vipolo nitavifukua vipolo, nitavikufufua. Unajua mimi Mzaramo nanongwa. Yaani hata nyumbani kwangu mkiwa mnapita pita hiyo ovyo, naweza nikachimbia hata pira tu nikaliweka. Yaani mradi tu msinisumbue. Yes.
lakini unamzungumziaje?
Je, unaonaje swala kama hilo?